Ngome za Israeli zanyeshewa kwa mvua ya makombora ya Hezbollah. Wanajihadi wa harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon wameshambulia kwa makombora na maroketi kambi kadhaa za utawala wa Kizayuni katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu usiku wa kuamkia leo. Shirika la habari la Shahabi limeripoti kuwa Hezbollah imezipiga kwa makombora ngome kadhaa za utawala wa Kizayuni kwenye kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kiryat Shmona kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Ripoti hiyo imeeleza kuwa wanamapambano wa Hezbollah wameshambulia pia kambi ya Wazayuni ya Battalion ya Beit Hillel ya Brigade 769 la Mashariki kwa makombora aina ya Katyusha. Kadhalika, mashambulizi mengine ya Hezbollah dhidi ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kwenye mipaka Lebanon na ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yamelenga kambi ya kijeshi ya Israeli ya Azurit kwa makombora ya Burkan. Taarifa ya Hezbollah ya Lebanon imeeleza kuwa mashambulizi yake hayo ya kulipiza kisasi na ya kuwaunga mkono wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza yamewasababishia hasara kubwa wanajeshi makatili wa Israeli. Nalo shirika la habari la Sputnik limesema makombora ya Hezbollah yamelenga kwa usahihi mkubwa maeneo zaidi ya 8 ya jeshi la utawala wa Israeli sanjari na kutekeleza kifaru cha utawala huo upandikizi katika mpaka wa kusini wa Lebanon. Hadi hivi sasa makumi ya maelfu ya walowezi wa Kizayuni wamekimbia kutoka kwenye vitongoji vya Kizayuni karibu na mpaka wa Lebanon kwa kuhofia vipigo kutoka kwa Hezbollah. Kwingineko, brigedi za Mujahidina wa Palestina zimetangaza kuwa zimewaangamiza wanajeshi kadhaa wa Kizayuni katika operesheni ya karibu zaidi iliyotekelezwa na mukawama wa Palestina magharibi mwa Khan Yunis. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehri, brigedi za Mujahidina na Palestina zimeeleza kwenye taarifa kwamba zimefanya operesheni ya mashambulio kwa kushirikiana na vikosi vya Quds. Hili ni tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, ambapo askari 6 wa Kizayuni waliangamizwa na wadunguzi wa Kipalestina waliangamia. Brigade za Al-Aqsa nazo pia zimetangaza kwenye taarifa kwamba vituo vya mkusanyiko wa wanajeshi wa Kizayuni kwenye eneo la Netzarim kaskazini mashariki vimeshambuliwa kwa maroketi 107. Taarifa ya brigade za Al-Aqsa imeeleza pia kwamba ngome za Wazayuni katika mji wa Khan Yunis zimeshambuliwa kwa maguruneti ya wanamukawama. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya utawala Kizayuni vimeripoti kujiri kwa tukio kubwa la kiusalama huko kusini mwa Gaza na kutangaza kuwa askari wasiopungua 7 wa utawala huo wameuawa. Ikumbukwe kuwa tangu tarehe 7 Oktoba 2023 na kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, utawala wa Kizayuni umekuwa ukifanya mauaji makubwa na ya kinyama katika ukanda wa Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan dhidi ya watu wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina, na kimya cha jamii ya kimataifa na taasisi za kutetea haki za binadamu mbele ya jinai za Israeli zimepelekea kuendelezwa mauaji hayo yanayowalenga zaidi ya wanawake na watoto wa Kipalestina. Vile vile, wataalamu wa UN wasema kuipelekea silaha Israeli kukomeshwe mara moja. Kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa limeonya kwamba upelekaji wowote wa silaha au risasi kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ambazo zitatumika katika mashambulizi ya ardhini na angani dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza uliozingirwa unaweza ukawa unakiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na lazima ukomeshwe mara moja. Wataalamu hao wa UN wameeleza kwenye taarifa yao ya pamoja kwamba mataifa yote lazima yahakikishe sheria ya kimataifa ya kibinadamu kwa wahusika kwenye mzozo wa silaha inaheshimiwa kama inavyotakiwa na mikataba ya Geneva ya 1949 na sheria zinazokubalika kimataifa. Taarifa ya wataalamu hao inabainisha kuwa ni lazima nchi zijiepushe kupeleka silaha yoyote au risasi kwa pande zinazozozana, ikiwa inatarajiwa kutokana na hali halisi au mwenendo ulioonyeshwa huko nyuma kwamba silaha hizo zitatumika kukiuka sheria za kimataifa. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wameongeza kuwa upelekaji silaha ungali unapigwa marufuku hata kama serikali inayosafirisha silaha hizo nje haina nia ya kutaka silaha zitumike kinyume na sheria au haijui kwa uhakika kwamba zitatumiwa kwa njia hiyo. Taarifa ya wataalamu hao imepongeza pia uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa ya Uholanzi mnamo Februari 12 ilipoiamuru serikali ya nchi hiyo isitishe kuipelekea Israeli vifaa na vipuli vya ndege za kivita za F-35. Kadhalika, wataalamu hao wa UN wamekaribisha hatua ya Ubelgiji, Italia, Uhispania, Uholanzi na kampuni ya Japan Itochu Corporation ya kusitisha kupelekea silaha utawala wa Israeli. Aidha, wameyahimiza mataifa mengine kusitisha mara moja kupelekea silaha utawala huo wa Kizayuni, ikiwa ni pamoja na leseni za usafirishaji na misaada ya kijeshi. Japokuwa Umoja wa Ulaya umepunguza kasi ya uuzaji silaha kwa Israeli, lakini Marekani imeendelea kuwa nchi inayoupelekea utawala huo wa Kizayuni silaha nyingi zaidi, na shehena za silaha zinazosafirishwa kutoka Washington kupelekwa Tel Aviv zimeongezeka zaidi tangu Oktoba 7, 2023. Wapalestina wanaokaribia 30,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameshauawa shahidi hadi sasa kutokana na vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yaliyoanzishwa na utawala dhalimu wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa Oktoba 7, 2023 na wanamukawama wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Qatar imeiambia mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kwamba inapinga kile ilichokiita undumila kuwili na uwepo wa nyuso mbili kwa sheria za kimataifa kutumika kwa baadhi na kutotumika kwa baadhi ya wengine. Qatar imetoa kauli hiyo wakati wa kusikilizwa kesi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kuzikalia kwa mabavu ardhi za Palestina. Mwanadiplomasia mwandamizi wa Qatar, Mutlaq Al-Qahtan, ameliambia jopo la majaji wa ICJ mjini The Hague kuwa baadhi ya watoto wanahesabiwa kuwa wanastahili kulindwa huku wengine wakiuawa kwa maelfu. Qatar inapinga viwango hivi vya undumakuwili. Sheria za kimataifa lazima zizingatiwe katika hali zote, ni lazima zitumike kwa wote na lazima kuwepo na uwajibikaji, amesisitiza mwanadiplomasia huyo serikali ya Doha. Al-Qahtani ameongeza kuwa Israeli imeendesha mfumo wa kibaguzi wa apartheid ili kudumisha utawala wa Waisraeli wa Kiyahudi dhidi ya Palestina. Aidha amesema uvamizi na ukaliaji huo wa ardhi ni haramu kutokana na kukiuka haki ya watu wa Palestina kujitawala. Mwakilishi huyo wa Qatar amesisitiza kwa kusema mahakama ya ICJ ina mamlaka ya wazi kabisa, bali kwa hakika ina jukumu la kurekebisha hali hiyo isiyokubalika, na kwamba itibari ya mfumo wa sheria wa kimataifa unategemea maoni yatakayotolewa na ICJ katika kesi hiyo. Qatar, Marekani na Misri ndizo zinazosimamia hivi sasa upatanishi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya utawala wa Kizayuni Israeli na harakati ya Hamas ili kusitisha vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza ambavyo vimewaathiri vibaya sana raia wa Palestina wasio na ulinzi kwenye eneo hilo lililowekewa mzingiro na Israeli. Wakati huo huo, waziri wa utamaduni na miongozo ya Kiislamu wa Iran amesema mataifa yote ya Kiislamu yana wajibu wa kuwaunga mkono wa Palestina wa ukanda wa Gaza na kuwapa usaidizi wa kivitendo ili kuwafanya waondokane na hali mbaya ya kibinadamu inayowakabili. Mohamed Mehdi Esmail amesema hayo kwenye mkutano wake na Abdulrahman bin Hamad bin Jassim bin Hamad Al Thani, waziri wa utamaduni wa Qatar, ambapo amepongeza mchango wa uungaji mkono wa Doha kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kwa kupitia vyombo vya habari. Ismail ameeleza bayana kuwa tunapaswa kujaribu kuziasa nchi zote za Kiislamu kufanya kila ziwezalo kuwaunga mkono watu wa Gaza na kuchukua hatua za kivitendo za kuwaondoa Palestina hao machungu wanayopitia. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.